Na wana media. Issue ya mambo ya samaki, na nataka niunge mbunge mwenzangu MCA mtarajiwa Burera Ward Mheshimiwa Nuru Malobo Kanga. Tuache ofedea no kumbafu no jinga zimu ya mambo ya Western na Luo Nyanza. Huwezi kuja hapa wewe ni Prime Minister ati unatuambia hadi Mumias ihamishwe kule Kakamega ipelekwe Mlima Kenya, unafaa upelekwe Mathare. Mheshimiwa Spika, mambo ya viwanda kutoka maeneo ya Luo Nyanza na Western imekuwa na mambo ambayo imekuwa na migogoro. Na leo nataka kusema ya kwamba Wajaluo bana support William Ruto pamoja na Waluo wana support William Ruto. Wao ndio walichangia Mumias kukufa na wao ndio walichangia Sony kukufa. Hiyo ndio kweli mambo. Ruto ndiye aliua Mumias na Ruto ndiye aliua Sony, akuwa waziri wa kilimo. So hakuna Ruto vile anaweza fufua Mumias yetu. Na hakuna jinsi Mheshimiwa Rais anaweza fufua Sony, kwa sababu anajua akifufua mtakuwa na kifedha na hutamfuata. Hiyo ni kitu ya kwanza. Jambo langu ya Mheshimiwa Truthful Man Geoffrey Gachagua, Muluya lazima pangwe na Jaluo pia lazima pangwe. Na kwa sababu Muluya amejanjaruka mbele, Jaluo atabaki aking'oa reli akifanya maandamano peke yake. Nataka niambie jamii ya Western Region ya kwamba mumetumika muda mrefu kufanya maandamano ya mtu fulani, alafu mkishafanya maandamano kama Waluya, huyo mtu fulani anaenda kwa meza anakula on behalf ya Waluya, ambapo hatutaruhusu. Ya kwamba kama kuna wakati Muluya lazima kuwa president ni mwaka 2027. Na yule mtu ambaye atakuwa president sio mwingine ila ni mchapakazi Mheshimiwa Governor Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya. Hatuwezi fuata Mudavadi yenye anachukua mali ya Muluya ananona naye. Hatuwezi fuata. Mheshimiwa Spika, protect me. Protect me bwana Spika. Protect me bwana Spika. Mheshimiwa Spika, hatuwezi ruhusu kuzidi kufuata Wetangula ambaye anapewa 30% ya Muluya anapelekea mke wake kwa nyumba yake. Hatuwezi fuata Mudavadi yenye anachukua 30% ya Muluya anazidi kunona naye na yeye anatuli wakati Muluya anazidi kukonda. Hatuwezi ruhusu mambo kama hayo. So Mheshimiwa Spika, wakati imefika Muluya wache kufanya maandamano kwa niaba ya Mjaluo. Muluya jitegemee kama Muluya. Na Mjaluo pia jitegemee kwa sababu semaenda kwa Ruto, wafanye maandamano na Ruto 2027 wakati Muluya anakuwa president. Mwache mchezo. Nataka kuambia jamii ya Western Region, kama kuna mtu ambaye atasaidia Muluya, msikize jinsi Gachagua alisema. Alisema ya kwamba Natembeya, akahesabu senator wa Nairobi, akahesabu aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Mheshimiwa Senator Malala, akahesabu former youth leader wa chama cha ODM Rashid Echesa aliyekuwa waziri wa mchezo, na akahesabu senator wa Vihiga Mheshimiwa mchapakazi Osotsi. So ukisikiza viongozi na majina ni hao watu ambao wanajua kwamba Muluya amebebezwa mzigo ya Msimwala ambaye amebebezwa na chama cha ODM na Raila Odinga. Na wamekataa ya kwamba wanasukisha Raila Odinga kwa mabega zao, wanaenda kivyao. Wakati imefika, Muluya ametumika muda mrefu na jamii ya Wajaluo. Mheshimiwa Raila Odinga alisema hivi ya kwamba akichaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya mwaka 2022 atapea Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya waziri wa kifedha, na Mungu akaleta hiyo ofisi. Alipea nani? Mjaluo. Inamaanisha kazi ya Muluya ni kutumika kama chombo, tena anafikisha Wajaluo mahali anatakana. Enough is enough, Muluya. Enough is enough. Kama Raila alikuwa anapenda Waluya jinsi alikuwa anasema, angepea Oparanya hiyo kiti ya Mbadi. Hiyo ndio kweli mambo. So mahali imefika, Muluya jitegemea, na mkombozi wenu jinsi Gachagua amesema ni Mheshimiwa George Natembeya. Hatuwezi kufuata Tule. Tule ni amebeba chuma nyororo nyororo na bilembelembe kwa shingo. Hawezi saidia Muluya mahali popote. So kama Muluya anasema kwamba hataki kupangwa, unapangwa. Kama serikali hii mliambiwa kwamba mnapewa asilimia 30. Asilimia 30 iko wapi ya Muluya? Nitajie waziri ambaye amepewa Muluya. Ni nani amepewa Muluya? Kitu ya maana. Bwana, Imefika wakati Mluya jitegemee kama Mluya. Muache kufanya maandamano na kung'oa reli kwa niaba ya Wajaluo. Ameni kwa ODM, muende kwa chama chenu, mtengeneze nchi yenu. Hatuwezi kuwa mahali yenye haina viwanda na Western kuna rasilimali.
Kuja kuja, usiogope, ingia ndani.
Sorry for interruption.
Mwanabunge, mi swali langu ni kwa ODM, chama cha ODM. Chama Umekuja na virus bwana. Kwa chama yetu, kwa chama ya ODM iko na almost 42 tribes za Kenya. Lakini mwanabunge ameinsist kwa kila anapoongea anasema Waluya watoke ODM, hiyo chama waachie Wajaluo, hiyo chama yao waache kung'oa reli. Sasa swali langu ni je, mwanabunge, ODM ni chama ya Wajaluo peke yao ama ni chama ya taifa?
Haya. Haya. Haya, asante, asante sana members. Mheshimiwa Spika, nikimalizia kwa dakika moja. ODM ni chama cha Wajaluo. Saa hii Edwin Sifuna anapangwa na Gladys Wanga. Wakati anasema kweli, inamaanisha ni chama cha Wajaluo. Saa hii acting party leader ni nani? Nauliza ni nani? Ni nani? Kwa nini? Si ni chama cha Wajaluo? Sasa wapi mahali Mluya iko? Mluya ako katibu mkuu anapigwa life, yani left, center, right, akiambiwa yeye mtoka. My friend, chama cha ODM ni chama cha Wajaluo. Waluya muame, muende mfuate kiongozi wenu Simba, rais wa sita, Mheshimiwa George Natembeya, mkombozi wa Mluya. Mmeteseka kwa ODM, mtoke kwa ODM, wang'oe reli peke yao.